Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa ambapo gavana wa kaunti ya Nairobi Daktari Evans Kidero ameelezea matumaini ya kumbwaga ama kuwabwaga wapinzani wake kwenye kinyang'anyiro cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu ujao. Naye mpinzani wake Kidero, Mike Sonko, amemtaka gavana huyo wa sasa kuwaelezea wa Nairobi kazi aliyoifanya ambazo ni mabilioni ya fedha ilizopata kaunti ya Nairobi.
Dr. Evans Kidero na mgombea mwenzake Jonathan Mueke walipata idhini ya kugombea ugavana wa Nairobi. Na licha mtazamo wingi kwamba wawili hao wanacho kibarua kigumu dhidi ya seneta wa Nairobi Mike Sonko, waliyapuuza hayo kwa misingi kwamba utendakazi wao upo.
Everybody knows what we've been able to do in the last 4 years with schools, with security, with hospitals, and just moving the city forward as the Nairobians would want it to be moved.
The duel is on, and the other party better be prepared.
Huku haya yakijiri, Seneta Mike Sonko na mgombea mwenzake katika nafasi ya ugavana Polycarp Igathe pia wameidhinishwa. Kwa upande mmoja, Sonko analenga kupiga kampeni za kudunisha utendakazi wake Kidero, naye Kidero akitarajia kuelezea rekodi ya kazi yake ili kuwanasa wapiga kura.
I want Governor Kidero to tell Nairobians, to tell Kenyans, what has he done with the billions which were allocated to the Nairobi County government by the national government through the Exchequer. I want the governor to tell us what has he done to the billions he's been collecting from Nairobians, from Nairobi taxpayers.
National government owes us 72 billion shillings. 72 billion shillings. And we engaged them and him, and he never made any attempt. And if you look at the contributions, I do not think he even made a single contribution when he was in the Senate. So if he could not manage the Senate, what makes him think he can manage being governor?
Na katika kinyang'anyiro cha ubunge,